DSS TV ulipo tupo. Asante kwa kuwa nasi. DSS TV ulipo tupo. Asante kwa kuwa nasi. DSS TV ulipo tupo. Asante kwa kuwa nasi.
Mtazamaji wa DSS TV, mtangazaji wako mimi hapa Salesa, kama kawaida nazidi kutoa habari. Nafikiri sherehe yetu ndio inakwenda kuisha kama ifuatavyo. Unaona kina mama wanamalizia sherehe, sherehe ndio inaisha hivyo, keki zinarudi nyumbani. Tunamwona dereva usherehekuaji kabisa, mwenyewe kajiachia vizuri kabisa, hapo ameloana.
Wewe hujui kucheza na kamera na wewe.
Akina mama ndo wanatoka. Niko na mtangazaji mwenzangu hapa, naye ndo anatoka.
Mmoja mmoja, mmoja mmoja.
Sikia sasa.
Mwambie unaweza kumalizia vipi sherehe yetu, mwambie huyo.
Kaa naye.
Dada, unaionaje sherehe?
Sherehe iko poa tu.
Umeenda fresh? Mpaka time hizi hapo umeenjoy au si?
Sana.
Ah, nashukuru sana. Dadangu, unaionaje hapa sherehe? Iko poa sana. Asante sana dadangu. Okay. Bila kuchoka, bila kuchosha mpenzi mtazamaji, nafikiri umeenjoy kabisa na kipindi chako, umeenjoy kabisa na sherehe yako iliyopika hapa. Wakala wako DSS TV popote ulipo tupo na J Media Production ndio kama kawaida ameshikilia mtambo hapa, anaendelea kunishoot na kunipa raha. Niko na mtu mwingine hapa amefika kwenye sherehe. Kaka, unaona sherehe?
Iko fresh.
Iko poa kabisa. Umeenjoy?
Tumeenjoy. Ndio maana tumefika.
Sawa sawa, nashukuru kaka. Kaka, unaitwa nani? Unaitwa nani?
Magufuli FM.
Magufuli FM. Jamani. Kuna wasanii wengi sana mtaani. Basi mimi nashukuru kuanzia sasa hivi hapa nafikiria kufungia pindi langu ili hapa na nini. Watu kibao wameshakusanyika, nafikiri sherehe imekwisha.
Wewe na huyu dogo dogo, huyu dogo.
Tunafunga. Aha, namuona DJ wangu hapa, niko na DJ wangu. Hebu DJ bwana wape harakati za sherehe. Unaonaje sherehe?
Bwana, sherehe imeenda fresh kabisa.
Imeenda poa sana.
Mimi
Usiogope, next time nitakula kabisa. Unaona kufanyaje kwa hii baba?
nakupa njoo ameenda.
Harusi aliponoga.
Toka toka wewe.
Bla zangu kananogea ananukia kile kitu kama hivi.
Aje toka basi, si ushafunga wewe.
What's
MC unasemaje?
Ewa ni noma sana. Kwanza J Media, mimi shukrani ya kwanza ni J Media Production, J Media Production walifanya kwamba hii sherehe iende sawa, lakini pia wakipatia DSS TV hususan na IJ sambamba kabisa na DJ Kale kutoka
Oza oza.
Anajitambulisha tu bwana.
DJ Kibe Kibe na Kibelenge.
Unajitambulisha, unaongea tu lolote.
Kuna noma.
Akina noma baba.
Huyu hapo ongea mwenye sherehe hapo.
Nashukuru kuna mtu mwingine hapa alifika kwenye sherehe mwenyewe huyo hapa. Dada mwenye sherehe. Nakuona umeiva mama, umenoga mwenyewe.
Na amenoga bala.
Kawaida pambe hatari kama kawa.
Au sio? Okay dada, unazungumzia hiyo swala la sherehe yako?
Kwa kweli nimefurahi, naona sherehe yangu ipo vizuri, mambo yameenda vizuri. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu.
Oza oza.
Kinachonihuzunisha tu at least ningekuwa na babangu au mamangu naye angeshuhudia tendo hili, ingekuwa ni vizuri zaidi, lakini bahati mbaya sina baba, sina mama.
Pole sana bwana. Pole sana mama, pole.
Lakini nashukuru walipolala Mwenyezi Mungu awapumzishie uzito wa kaburi.
Napo Asante, asante.
Amen.
Nafikiri na sisi ndivyo walipokuja watu mwenyewe kufariji, umeenjoy mwenyewe, au sio?
Kwa kweli nimesikia raha.
Basi nashukuru sana. Mwingine huyu hapa.
Kuna nini tena?
Kaka, habari ya jioni.
Habari yangu mimi poa sana, sijui.
Uko poa sana. Hivi unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel Kadenge.
Okay, huko na mtangazaji kutoka DSS Media Production from the natokea kampuni nyingi nyingi sana, lakini niko hapa kwa ajili ya sherehe
Redio yameisha hayo hayo redio.
Ndio.
Ile pale nataka
dada yetu hapa. Nafikiri mmeenjoy sana wadau, au sio?
Da, mimi nimeenjoy kinoma noma, yaani nimeenjoy mpaka nimepitiliza.
Au sio?
Na vile vile sikutegemea kama dadangu atatimiza miaka aliyofikia leo. Kwa hiyo alipofikia leo dada yangu mimi nashukuru, lakini ingawaje anasema na baba wala mama, lakini mimi nafikiri naweza nikawa baba yake huko mbele, kwa sababu mimi mtoto wa kiume lazima nimjali sana dada yangu.
Nakuona unaloga keki. Baki kabisa. Ndio.
Dada yangu tumetoka mbali, anafanya mambo mengi mazuri ambayo mimi mpaka leo nimeenjoy umri anapozidi kuongeza umri.
Okay.
Leo miaka hiyo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
DSS TV ulipo tupo. Asante kwa kuwa nasi. DSS TV ulipo tupo. Asante kwa kuwa nasi. DSS TV ulipo tupo. Asante kwa kuwa nasi.